Nashukuru sana ndugu mtangazaji, Mungu akubariki sana. Lakini Mungu akubariki sana msikilizaji ambao umekuwa ukifuatilia kipindi hiki cha Ufunuo wa Neno la Mungu kinachokujia kila siku saa 1 kamili jioni mpaka saa 1:30 kila Jumamosi. Mungu akubariki sana. Na kabla sijaendelea, naomba tuweze kuomba alafu tuendelee na somo letu. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu, ni Mungu unayetupenda upeo, na sisi tunafurahia sana kuwa ndani yako. E Baba, na tunatamani, shauku yetu kubwa sana, tunatamani Bwana useme na watu wako, ulifunue neno lako sawa sawa na wingi wa neema yako. Kila sehemu ambapo redio hii inasikika, ninaomba ukaseme na watu wako sawa sawa na vile ambavyo Mungu umekusudia, na neno lako Mungu likalete mabadiliko kwa watu wako, ukawape hatua nyingine katika kukujua wewe. Katika jina la Yesu ninayaachilia yote mikononi mwako, nikiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa na mfululizo wa somo linaloitwa Mpango wa Ukombozi, ambapo tumekuwa katika hili somo kuu tumekuwa na vipengele tofauti tofauti, na tulianza na kipengele cha kwanza ambacho kilikuwa kinasema ishara kuu au muujiza mkuu. Na hapo tulistick sana kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, tukasoma maandiko kadhaa hapo, lakini tukaingia kwenye kipengele kingine ambacho ni kipengele cha pili kinachosema siku ya upatanisho. Na siku ya upatanisho tuliangalia vitu vikuu vitatu, ambavyo kitu cha kwanza kilikuwa ni kondoo wa upatanisho. Kitu cha pili tukaangalia kwa habari ya kuhani mkuu. Lakini pia tuliangalia ni mambo gani ambayo yalikuwa yanafanyika katika siku hiyo ya upatanisho. Lakini tuliangalia kitu kimoja pia, Yesu Kristo mwenyewe kama kondoo wa upatanisho. Lakini tukaja tukaangalia tena Yesu Kristo kama kuhani mkuu. Na katika hili somo la siku ya upatanisho tuliangalia vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinahitajika siku ya upatanisho. Tukasema siku ya upatanisho palikuwa lazima pawepo na kitu kinachoitwa kondoo, ambaye katika huyu kondoo kulikuwa kunahitajika kupatikana damu. Na tukasema kwamba palikuwa panachaguliwa kondoo wawili au wanyama wawili, anaweza akawa ni kondoo au mwanambuzi, ambaye katika huyu kondoo au mwanambuzi atachaguliwa mmoja. Mmoja atakuwa ni kondoo wa dhabihu na mwingine ataitwa kondoo wa Azazeli, ambaye huyu kondoo, hawa kondoo wawili walikuwa wakipigiwa kula, na ndipo tunapata hao kondoo mmoja ambaye anastahili kwa ajili ya dhabihu. Sasa katika hawa kondoo wawili, huyu wa dhabihu alikuwa anachinjwa ili tuweze kupata damu, na huyu mwingine alikuwa anaachiwa huru. Anaachiwa huru, anaenda huko, anaitwa kondoo au mbuzi wa Azazeli. Tukaangazia maandiko kutoka katika kitabu cha Mambo ya Walawi ile sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 21. Tukaona vitu tofauti hapo, lakini hatukuishia hapo. Tukaangalia Yesu Kristo mwenyewe kama kondoo wa dhabihu. Tukaangalia maandiko katika Agano la Kale na tukaangalia maandiko haya yana akisi vipi katika Agano Jipya. Tukaona Yesu Kristo akiwa kondoo wa dhabihu, na tuliangalia maandiko tofauti tofauti ambayo yanamqualify huyu, yanamuweka Yesu kwenye hiyo nafasi. Tukasoma maandiko katika Agano Jipya na tukaona huyu sifa za huyu kondoo wa dhabihu alikuwa anatakiwa aweje. Moja ya sifa kuu tuliona ya kwamba huyu kondoo lazima awe hana hila, na tukaona Yesu Kristo anapatikanaje kutokuwa na hila wakati Wayahudi tamaduni zao, mambo yao waliokuwa wamejifunza katika Torati, Alikuwa anaonekana kabisa Yesu Kristo ana hila. Tukaona kwamba mpango huu kumbe ulikuwa sio mpango ambao umeanza mara tu baada ya Yesu Kristo kuzaliwa. Mpango huu wa ukombozi, mpango huu wa siku hii pia ya upatanisho ulianza muda mrefu sana, muda mrefu sana. Na Mungu kila alichokuwa anakifanya alikuwa ana plani kwa ajili ya kuweza kuukomboa ulimwengu. Na nikwambie kitu kimoja ambacho kipo ndani ya Biblia. Ujumbe mkubwa sana ndani ya Biblia, pamoja na kwamba kuna message nyingi ambazo tunazipata kwenye Biblia, lakini message kubwa sana ndani ya Biblia inahusu ukombozi wa wanadamu. Kwa kila kitu ambacho tunakisoma ndani ya Biblia, asilimia kubwa kuanzia katika Agano la Kale limekuwa ikiashiria au ikitufundisha ni namna gani Mungu alikuwa akiplani ili kuweza kumkomboa mwanadamu. Mifumo yote tunaona kuna Babeli, kuna Ashuru, kuna Umedi na Uajemi, kuna habari za kina Danieli kule, kuna za kina Yeremia, kuna genealogy, mfumo wa maisha, kila kitu. Hivi vitu vyote mpaka kuna maeneo wanatuolozeshea watu wengi mfumo ulivyoenda. Si Ibrahimu akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akazaa wana 12, wana huyu akamzaa huyu Yuda, tunakutana na mtu anaitwa Yuda akamzaa huyu akamzaa huyu, hivyo mpaka tunakuja tunamkuta Yesu Kristo. Huu mfumo Mungu alikuwa anauandaa kutokea kipindi hicho ili tuweze kupata habari hii ya ukombozi. Na haya yote yaliyokuwa yanatokea huko yalikuwa yakiandaa, yakitengeneza mfumo. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mfumo wa dola ya Rumi kuweza kuitawala Israeli na mataifa mengine katika kipindi hiki, ili Yesu Kristo aonekane kuwa hana hatia, ili awe kondoo wa dhabihu, kondoo wa kafara kwa ajili ya upatanisho wa mwanadamu na Mungu. Hayo ni mambo kadhaa ambayo tuliangalia, lakini wiki mbili zilizopita tumekuwa tukijifunza kwa habari ya Yesu kuhani mkuu. Na katika kuhani mkuu tuliweza kuangalia sifa za kuhani mkuu. Moja ya sifa tuliyoiangalia, tuliona Yesu Kristo, tuliona kuhani mkuu kwanza alikuwa anachaguliwa na Mungu. Naomba nikukumbushe maandiko katika kitabu cha Mathayo sura ya 4, ambapo tunaona Yesu Kristo anaenda kubatizwa. Pale anapoenda kubatizwa, inasikika sauti mbinguni inasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Yesu Kristo ni mtu ambaye alichaguliwa na Mungu mwenyewe. Lakini pia maeneo mengine anasema hivi, tutasoma katika kitabu cha Waebrania, anasema Yesu Kristo alitolewa na Mungu mwenyewe na akafanywa kuwa kuhani mkuu na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuhani mkuu kwa kuwa alikuwa anachaguliwa na Mungu mwenyewe, hiyo ilikuwa ni sifa moja ya kwanza ya kuhani mkuu. Sifa nyingine tunaona kwamba kuhani mkuu lazima alikuwa anatakiwa aoe mwanamke bikira, asioe mwanamke ambaye ameachwa, asioe mwanamke ambaye hana hiyo sifa. Kwa hiyo Yesu Kristo, Biblia yasemaje? Tukasoma katika Wakorintho wa pili, Biblia inatuambia akajinunulia bikira safi ambaye ni kanisa. Kwa hiyo Yesu Kristo mpaka hapo anakuwa anakidhi vigezo vya kuwa kuhani mkuu. Lakini kitu kimoja cha pekee sana ambacho tulikizungumza, tukasema sasa Yesu anakuwaje kuhani mkuu wakati tayari katika kipindi hiki panaye kuhani mkuu ambaye ni Kayafa, ambaye ndiye aliye kuhani ambaye yupo anafanya kazi ya ukuhani kwa tamaduni na sheria za Torati, na Wayahudi walikuwa wanamsikiliza. Lakini tukaona huyu kuhani Mungu alikuwa anaandaa mazingira ambao huyu atadisqualify, atakosa sifa ya kuwa kuhani mkuu ili nafasi yake ichukuliwe na Yesu Kristo. Na moja ya sifa ambayo tuliona ilitakiwa ifanyike, kuhani mkuu alikuwa hatakiwi kuyalarua mavazi yake. Na Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 65 ulikuwa unatuambia Kayafa alipomuuliza Yesu, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, na vitu vingine vingi akamuuliza pale, Yesu Kristo akasema wewe wasema. Aliposema vile, kuhani mkuu akayalarua mavazi yake bila kujua ya kwamba ndio anahamisha ule ukuhani wake mkuu, anahamishia kwa mtu mwingine. 26:65 Mathayo, Biblia Takatifu hapa inatueleza hiki kitu. Naomba nisome hapo 26 mstari wa 65. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake, tukianzia mstari wa 62. Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia, hujibu neno? Hawa wanakushuhudia nini? Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Yesu akamwambia, wewe umesema, lakini nawaambieni tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni. Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema, amekufuru, mna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa anaona kwamba yuko sahihi na huyu na Yesu hayuko sahihi kwa sababu moja, anajiita yeye mwana wa Mungu. Kwa hiyo huyu jamaa anamaanisha Yesu Kristo ana mtoto, Yesu Kristo anadhaa. Alafu pia anajiita anazungumza vitu vya ajabu, na huko juu alikuwa na mashtaka mengi sana. Hii ikawa inaendelea kumpandisha hasira huyu Kayafa, akalalua mavazi yake, ukuhani ukahama ukaenda kwa Yesu Kristo. Sasa hilo tunaliona hapo, lakini ukisoma Marko sura ya 14 mstari wa 63, Biblia inazungumza maneno hayo hayo, na Mambo ya Walawi sura ya 21 na ule mstari wa 10, Biblia inazungumza sifa hii ya kwamba kuhani hakutakiwa ayalarue mavazi yake. Sasa basi, siku ya leo naomba tuangazie Yesu Kristo akiwa kama kuhani mkuu anafanya nini? Nini anachokifanya Yesu Kristo akiwa kama kuhani mkuu? Sasa moja ya kitu cha pekee tunachokiona katika Biblia, kuhani mkuu alikuwa anapokufa, wale wafungwa au tusiwaite wafungwa, wakosaji waliokuwa katika miji ya makimbilio walikuwa wanaachiwa huru. Wanaachiwa huru, makosa yao yanafutwa, wanahesabiwa hawana hatia. Tulikupa kidogo historical background, tulikupa kidogo historia ya nyuma kuhusu hili swala. Katika tamaduni za Wayahudi na Torati ilivyokuwa imeandikwa, Mungu alimwagiza Musa kitu kimoja wakati wamefika katika nchi ya ahadi. Mungu alimwagiza Musa akamwambia, Musa, mtakapofika huko katika nchi ya ahadi, nitawapatia miji, na ile miji waliichukua kwa nguvu, walipigana vita, wakaangusha Ai, wakaangusha Yeriko, wakaangusha Dameski, wakaangusha miji mingi mingi sana, wakapata miji. Na walipopata miji hii, Mungu anampa agizo sasa. Musa anafariki, anakuja mtu anaitwa Yoshua. Mungu anampa agizo Yoshua, anamwambia hivi, katika hiyo miji uwagawie hao wana makabila 12 ya Israeli, kila mmoja apate portion yake. Wakagawa katika hii miji, wakagawa kila makabila 11 yakawa kila kabila lina maeneo yake. Lakini Mungu anawapa agizo katika huu, anawaambia katika hii miji mtaweka miji inayoitwa miji ya makimbilio. Na kazi ya hii miji ya makimbilio, Torati ilikuwa inasema hivi, ukiua kwa kukusudia, yani umeua, lazima na wewe uuawe. Umefanya kitu, tendo ambalo limeleta unajisi mbele za Mungu, lazima upigwe mawe mpaka ufe. Sasa kuna watu ambao walikuwa wanafanya makosa bila kukusudia. Umeenda unakata kuni yako, mwisho wa siku shoka limechomoka likamgonga mtu akafa. Hujakusudia. Mungu ni mwenye haki, Mungu ni mwenye huruma, Mungu ni mwenye upendo. Huyu mtu tunamsaidieje? Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia huyu Yoshua ya kwamba hawa wataenda katika miji ya makimbilio wasilipiwe kisasi. Na katika Biblia tunamuona kuna mtu hapa alikuwa ni mtetezi. Kwa lugha ya Kiingereza alikuwa anaitwa Kinsman Redeemer, mtu ambaye ni msimamizi wa haya mashitaka. Yaani yeye ukiwa umekosea hivyo, huyo anakuja kukutetea kwamba jamani, huyu kweli ameua bila kukusudia, kwa hiyo sasa apelekwe kwenye huo mji wa makimbilio. Kweli ilikuwa inatokea hivyo. Sasa basi, katika hichi kipindi kinachotokea hivyo, Yoshua sura ya 20 mstari ule wa 6, Yoshua sura ya 20 mstari ule wa 6, Biblia inatuambia hivi. Yoshua sura ya 20 na ule mstari wa 6, Biblia inazungumza kitu kwa habari hizi tulizozizungumza hapa. 20 mstari wa 6, Biblia inasema, naye atakaa katika mji huo hata hapo atakaposimama mbele ya mkutano kuhukumiwa hata kifo chake kuhani mkuu mwenye kuwapo siku hizo. Ndipo yule muuaji atarudi na kuenda mji wake mwenyewe na nyumba yake mwenyewe, hata mji huo aliotoka hapo alipokimbia. Ndivyo Biblia inatuambia. Hesabu 35 mstari wa 25. Hesabu sura ile ya 35 mstari wa 25. Biblia Takatifu pia inakazia jambo hili, inatuambia mambo haya. Mstari wa 25, Biblia inasema, nao mkutano utamwokoa yule aliyemuua mtu na mkono wa mwenye kutwaa kisasi cha damu. Tena mkutano utamrejesha katika mji wake wa makimbilio aliyokuwa anaukimbilia, naye atakaa humo hata kifo chake kuhani mkuu aliyepakwa mafuta kwa mafuta matakatifu. Sasa basi, hii ilikuwa ni sifa ya kuhani mkuu katika hicho kipindi, kwamba kuhani mkuu anapokufa, basi wale walio katika mji wa makimbilio wanaachiwa huru, wanarudi kwenye miji yao husika. Lakini kitu cha pili ambacho kuhani mkuu alikuwa anakifanya, kuhani mkuu alikuwa anaingia na damu eneo linaloitwa patakatifu pa patakatifu. Katika hili tulizungumza habari ya hema ya kuabudia. Ilikuwa na segment tatu, ilikuwa na maeneo matatu: uwanda wa nje, eneo linaloitwa patakatifu, na eneo la tatu lilikuwa linaitwa patakatifu sana au patakatifu pa patakatifu, Holy of Holies, eneo hilo. Sasa eneo hili alikuwa anaingia kuhani mkuu tu, na alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Alikuwa anaingia na nini na alikuwa anaingia anafanya nini? Tuingie kwenye Waebrania sura ya 13 na ule mstari wa 11. Waebrania sura ya 13 mstari wa 11, Biblia Takatifu inatuambia mambo haya: maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili ya hili Yesu naye, ili awatakase watu wote kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutumu lake. Maana hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Ni maandiko fulani hivi ambayo ukiyasoma kuna kitu nakisikia ndani, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu anakufundisha. Sura ya 9 ya Waebrania mstari wa 25, Biblia inaendelea kutukazia, wala si kwamba jitoe mara nyingi kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpaswa kutesa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Haya ni maandiko matakatifu. Yesu Kristo anapaingia patakatifu pa patakatifu. Anafanya nini? Anaingia na damu yake. Sasa Waebrania sura ya 9 hii mstari wa 12 inaongezea, wala si kwa damu ya mbuzi na kwa ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi tumeangalia hayo mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, wafungwa waliachiliwa. Jambo la pili, aliingia kuhani mkuu, aliingia na damu. Aliingia wapi? Aliingia patakatifu pa patakatifu. Yesu Kristo akapaingia patakatifu pa patakatifu. Lakini verification au qualification, ushahidi na uhakika wa jambo hili ya kwamba Yesu Kristo akapaingia patakatifu patakatifu, na tunamchukulia na tunamuona na inathibitika ya kwamba yeye ndiye kuhani mkuu. Basi nini kinatokea baada ya kufa kwake ile siku ya Ijumaa saa 9 kamili mchana? Baada ya Yesu kufa, nini kinatokea? Biblia inatuambia nini ili kututhibitishia ya kwamba swala hili la upatanisho linakamilishwa na Yesu Kristo? Na nini kinatokea? Biblia inatuambia mambo haya yafuatayo. Marko sura ya 15 na ule mstari wa 38. Biblia inasema mambo haya hapa. 15:38, Biblia inatuambia pazia la hekalu likapasuka vipande viwili viwili toka juu hata chini. Basi yule akida aliyesimama hapo akamwelekea, alipoona ya kuwa alikata basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea, alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu. Palikuwapo na wanawake wakitazama kwa mbali mlangoni mwao, alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo mdogo wa Yose na Salome. Hao ndio waliofuatana naye huko Galilaya na kumtumikia, na wengine wengi walikwenda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Hata mstari tuingie pia Luka sura ya 23, Luka sura ya 23 mstari wa 45. Pia Biblia inatufundisha kitu hapa. 23 mstari ule wa 45. Biblia inatuambia jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akisema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema haya, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote waliokuwa wamekutana kutanika, tazama mambo hayo walipoyaona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipigapiga vifua. Na watu waliojuana naye na wale wanawake walioandamana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo. Sasa Biblia inaendelea kutueleza haya mambo yaliyotokea. Naomba tuongeze andiko lingine la tatu kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 27 na ule mstari wa 50. Biblia Takatifu inaendelea kutilia mkazo juu ya jambo hili. Mara tu baada ya mwanaume huyu Yesu alipoingia, kuhani mkuu alipoingia eneo linaitwa patakatifu pa patakatifu, mstari wa 50 mpaka ule wa 53. Biblia Takatifu inatuambia mambo haya. Na naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Biblia inatuambia mambo haya. Kuhani mkuu alipofufuka, tukumbuke hili, alipokuwa akifa wafungwa walikuwa wanafunguliwa. Naomba nikukumbushe kitu. Kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani, hakuna mtakatifu yoyote ambaye alikuwa ameingia mbinguni, huko patakatifu, huko katika nchi ya ahadi. Hakuna mtu ambaye alikuwa ameingia huko. Kwa hiyo wote walikuwa eneo la mangojeo. Hivyo Yesu alipokufa, watakatifu waliokuwa wamekufa wakatoka, wakafunguliwa. Hii inaashiria Kuhani mkuu amefariki, amekufa, basi wafungwa wakaachiliwa huru, walikuwa wameshikiliwa. Maana anasema akaenda kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo, basi mamlaka yote ikawa imekabidhiwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ishara ya kwamba Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu. Kitu cha pili tumeona Yesu Kristo baada ya kufa, Yesu Kristo huyu kuhani mkuu baada ya kufa anapaingia patakatifu pa patakatifu na damu yake mwenyewe. Tumesoma katika Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 24, Waebrania sura ile ya 9 mstari wa 12 na Waebrania sura ile ya 13. Anasema hivi, akapaingia patakatifu pa patakatifu na damu yake mwenyewe. Yesu Kristo. Hili ni jambo la ajabu sana. Na damu hii Biblia yanena ya kwamba hii damu uthamani wake haulingani na thamani ya kitu chochote, na anatujulisha kazi kubwa ya hii damu ya Yesu ilikuwa ni kufanya upatanisho wa mwanadamu mwenye dhambi na Mungu aliye hai. Maana Wayahudi walikuwa ni wenye dhambi, Yesu Kristo kuhani mkuu ambaye yupo na sadaka mwenyewe ya shukrani, sadaka mwenyewe ya dhabihu, lakini Yesu anakava maeneo mawili. Yesu kondoo wa kafara, lakini Yesu pia kuhani mkuu. Lakini kitu kimoja cha kujifunza hapa, Biblia inazungumza hichi kitu. Inasema hivi, kuhani mkuu, kumbuka mambo machache ambayo unaweza kuyafahamu hapa. Kuhani mkuu alikuwa anachinja kwanza ng'ombe mmoja kwa ajili yake mwenyewe. Inaonyesha kwamba udhaifu wa Agano la Kale. Kuhani mkuu mwenyewe alikuwa ni binadamu pia, alikuwa na dhambi. Alikuwa na dhambi, ndio maana alikuwa anachinja kondoo au ng'ombe kwa ajili yake mwenyewe ili kujitakasa nafsi yake mwenyewe. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, kuhani mkuu anapoingia hapo alikuwa anabeba kwenye vazi lake lile jeupe, upande bega la kushoto kuna majina 12, majina 6 ya wana wa Israeli, na bega la upande mwingine lina majina 12 ya wana wa Israeli. Kwa hiyo upatanisho wa kipindi kile ulikuwa ni kwa ajili ya wana wa Israeli peke yao. Huu udhaifu wa pili. Kitu cha tatu, huu upatanisho ulikuwa unafanyika, ulikuwa hauondoi dhambi, kwa sababu ndio maana ilikuwa inafanyika kila mwaka, kila mwaka inafanyika, kila mwaka inafanyika, kila mwaka inafanyika. Ndio maana Waebrania tumesoma pale, maana ilibidi aingie mara nyingi. Kwa nini mara nyingi? Kwa sababu shauku ya dhambi haikuwa inaondoka. Unataka shauku ya dhambi iondoke ndani yako, muamini Yesu Kristo. Simple, muamini Yesu Kristo, shauku ya dhambi itaondoka ndani yako, kwa sababu Yesu Kristo ndiye kuhani mkuu. Na anasema hivi, tumesoma katika Waebrania sura ya 9, utasoma na sura ya 10 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia inatuambia wazi, Yesu kuhani mkuu. Sasa yeye anapoingia, haingii kwa ajili ya wana wa Israeli pekee, haingii kwa ajili ya makabila wa Dani wa nini, haingii hapo. Nakumbuka wewe Mnyakyusa haukuwepo, Mwakanyamale, Mwakyoma haukuwepo kwenye hili agano, haukuwepo kwenye hii siku ya upatanisho, kwa sababu walikuwa ni wakina Dani, Gadi, Reubeni, Simeoni, Yuda, Lawi, Efraimu, Manase na wengine. Wewe Mnyakyusa hujatajwa, wewe Msafwa hujatajwa, wewe Malila hujatajwa. Anaingia kwa ajili ya wana wa Israeli. Lakini hapa Biblia inatuambia ni kwa ajili ya wanadamu wote. Yesu Kristo anafanya upatanisho kwa ajili yao, anabeba damu yake, na si mara nyingi, mara moja tu, maana ilimlazimu, tumesoma katika Waebrania, kuingia na damu yake mwenyewe mara moja tu. Mwamini Yesu Kristo. Nje ya hapo, mtumishi wa Mungu, dhambi itaendelea kukutafuna, utaendelea kutoa sadaka na vitu vingine, utaendelea kuhudhuria ibada, utaendelea kufanya vitu vingi, kutoa nguvu zako bure, lakini mbinguni hutoingia, kwa sababu mbinguni wanaingia walio safi. Na hapa Biblia inatuambia wazi ya kwamba Yesu Kristo baada ya kufanya haya yote, na sisi pia Anatumilikisha, anatufanya kuwa katika ukoo huu wa kikuhani. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante kwa kusikiliza. Mwamini Yesu Kristo. Uwe na wakati mwema, usiache kuhudhuria ibada siku ya kesho. Amen.
Na.